Huku juu ndio watu wengi wanachafua mazingira na haya mazingira ndio yanaenda kule chini. So tukaamua sisi kama wa hapa hapa Waste Management tuweze kujiunga na huku katika barabara na kuweza kusafisha mji. Na pia sisi huwa tunasafisha mji, tunafanya garbage collection, ambayo garbage collection huwa tuna sana sana ni kwa manyumba. Pia tunafanya community engagement awareness ambayo inafanyika kwa maskanis, local businesses, kuna hawa bodaboda riders na tukutuku riders. Then pia tunafanya beach cleanups ambao huwa tunafanya mara mbili kwa mwezi. Pia tunaweza kufanya plastic management center. Hii ni kitengo muhimu ambacho kila tunapofagia ama kila tunapofanya garbage collection ni lazima tutenganishe takataka, ambapo huwa tunaita lazima tutenganishe, ni segregation of waste, ambapo kama ni plastic, plastic kando, na kama ni organic, organic kando, kama ni glass kando, na zile plastic ama hiyo waste huwa tukiziokota tunaweza kuzileta hapa kwa store yetu.
Niseme tu kwamba ni furaha zaidi, manake tumempata msichana mchapakazi Nsema ambaye kwamba amekuwa amejifua katika masuala ya kuchunga mazingira, beach cleanups, waste management, town cleanups, na labda watu walikuwa wanamuona kama mbele ni mtu ambaye kwamba ni akili punguani, lakini leo mwenye amekuja kusadiki uvumbuzi wa ofisi yake na ile kazi nzuri ambayo anaifanya, na Nsema ameajiri wenzake vijana zaidi ya 20, inasadiki kwamba sasa kazi aliyoifanya haikuwa ya mtu akili punguani, bali ilikuwa na mtu mwenye vision, mtu alikuwa na ruwaza. Sisi kama Fazil Chenoe Fellowship tukishirikiana na shirika la Samba Sports Trust ni kwamba tunampeleka Nsema na mwingine yote ambaye kwamba yuko katika fellowship awamu kwa awamu. Kila mwezi tunapatia mafunzo, kila mwezi tunapatia networks ya kuweza kuleta wafadhili mbalimbali, partners mbalimbali. Wengine wanakuja kuwa train, wengine wanakuja kuwapa ruzuku, wengine wanakuja kuwapa zile inaitwa in kind support.
Hawa wa hapa hapa tumechukuana nao mbali wakati tu wanaanza. Nilishirikiana na mwenzangu Mwachausa na yeye akaniambia hao ni watu ambao wanaweza, na nikaweza kuwaleta karibu kama walivyosema, tukawapatia mafunzo yale ambayo yanahitajika kwa mambo ya takataka, na vile vile pia kupitia mkazo na msukumo wa gavana wetu wakaweza kupatiwa tenda